Serikali imeamua ya kwamba tutajenga mashule ya mabweni ama shule za kulala, boarding schools along the Kerio Valley, ambapo watoto wetu kutoka jamii ya Marakwet, kutoka jamii ya Wapokot watakaa pamoja, wasome pamoja, walale pamoja, wafundishwe na walimu kutoka jamii zote, walimu wa Marakwet, walimu wa Pokot, shule moja ya kulala, wakae hapa, ndio tuondoe hii dhana ya kwamba ati lazima utafute ng'ombe ndio sasa uonekane wewe ni mtu mstaarabu. Kuna watu wengi ambao ni wastaarabu na wao hawajaiba ng'ombe ya mtu. Yeah. Kwa sababu tusipofanya hivi ita siasa, whoever you are. Hata sitaki kujua chama chako. Wengine viongozi wa kora wamejificha kwa chama cha Rais William Ruto, wanafikiria wakijificha hapo watakuwa salama. Wengine wakora viongozi wamejificha kwa upinzani. Mimi nataka niwaambie hivi, wewe ukiwa kiongozi wa ngazi yoyote na wewe unachochea vita na unachochea wananchi kuumizana, kabla ya hao wananchi waumizane, mimi nitapita na wewe.
Tangu siku ile Mheshimiwa William Ruto aliapishwa na katamka kwamba mambo ya kishenzi ya wizi wa mifugo, mambo ya banditry itaisha na sio tafadhali, wewe ukaanza kazi. Watu wengi hawakukuelewa, wakaanza kukukejeli namna hii namna hii, ati huyu mtu ako na sauti nyororo, sijui bandits hawataogopa yeye. Wacha nikupe report leo kwamba tangu ulipoanza kukanyanga nchi hii, sehemu hii ya North Rift, mambo ya usalama imeanza kwenda nyororo.